بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441, biidhnillahi taala tutaanza kusoma risala kwa unwan AL-HAURU BA'DAL KAURI للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. قال حفظه الله: مقدمة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ظاهرة الرجوع والانتكاس بعد الالتزام والطاعة. ظاهرة، neno ظاهرة lamaanisha الأمر الذي ينجم بين الناس, jambo ambalo latokea na kuzuka baina ya watu likawa limeenea kila mahali laonekana. Dhahira. Qala inna dhahirata ar-ruju' عن الالتزام بهذا الدين قد انتشرت في المسلمين. Hii dhahira ya watu kurudi nyuma baada ya kuwa wamesimama katika misimamo ya sawa katika dini ni jambo ambalo leo limeenea sana baina ya Waislamu. Fakam minan nas yashtaki min qaswati qalbihi ba'da an kana qalbuhu mutma'innan bi dhikrillahi wa ta'atihi. Ni wangapi katika watu ambao washtakia ugumu na ususuwavu wa nyoyo zao baada ya kuwa nyoyo zao zilikuwa zimetulizana katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. وكم من الملتزمين يقول لا أجد لذة العبادة أو لا أجد لذة العبادات كما كنت أشعر بها. Wangapi katika watu ambao wameshikamana dini yao lakini wasema hatupati ile ladha ya ibada tunazozifanya kama tulivyokuwa tukipata ladha ya ibada kabla ya hapo. Wa akharu yaqul la ataatharu biqira'ati alquran. Na wengine washtakia na kusema siathiriki mbona mimi ninapoisoma Qur'an au hata ninapoisikia Qur'an ikisomwa. Wa thalithun yaqul aqa'u fil ma'siyati bisuhula. Na mwingine asema mimi naangukia katika maasi kwa usahali sana, wala sioni kuna uzito katika kuangukia kwenye maasi. Waqad kana yakhshaha, na kabla ya hapo alikuwa akiogopa kuingia katika maasi. Wakathiruna tabdu atharu hadha almarad alayhim wa minha, Na wengi katika watu athari ya maradhi kama haya imedhihiri kwa wao. Wa minha alwuqu'u fi almaasi وارتكاب المحرمات بل والإصرار عليها بعد أن كان يخشاها. Katika athari ya hayo maradhi ni mtu kutumbukia katika maasi na kufanya yaliyoharamishwa, bali kudumu katika maasi na kurudia katika yale maasi baada ya kuwa alikuwa akiogopa. Hili ni jambo ambalo lipo na wapo katika watu ambao walihisi. ثانيا الشعور بقسوة القلب فلا يتأثر بموعظة الموت ولا رؤية الأموات والقبور. Kuhisi ususuavu wa moyo, ugumu wa moyo, ukampata haathiriki na mawaidha hata akikumbushwa mauti, wala haathiriki hata akiona maiti na akiyaona makaburi. Wakati salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakienda makaburini wakiathirika sana, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika kuzuru makaburi na akataja katika malengo makubwa, fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, katika ziara ya makaburi huwakumbusha nyinyi akhira. Kadhalika katika athar adamu itqani al-ibadat, kutozifanya ibada kwa itqan zikawa zimetimia. Fala tajidu ladhatan fi ada'i as-salati wa tilawati al-Qur'ani wa ghayriha, utampata mtu hapati ladha ya kutekeleza ibada ya sala na kuisoma Qur'an na nyinginezo katika ibada mbalimbali. Watajidu at-takasula 'ani at-ta'ati wal-ibadat bal wa idha'ataha bisuhula, pata uvivu katika taa. Wakati wa sala umefikia, mtu afanye uvivu, wakati wa ibada afanye uvivu, bali huziwacha zile ibada na kuzipoteza kwa usahali sana. Baada an kana yahrisu alaiha, baada ya kuwa kabla hapo alikuwa na hirsi kubwa sana ya kutekeleza ibada. Kadhalika alghaflatu an dhikrillah fala yuhafidhu ala al-adhkar ash-shar'iyyah ba'da an kana harisan 'alayha. Katika athari za ule ugumu wa moyo na mtu kurudi nyuma, kuwa katika ghafla kutokamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwona hadumu katika adhkar alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali pengine hata adhkar sabah wal masaa akaziwacha, baada ya kuwa kabla ya hapo alikuwa akidumu na anapupa ya kutekeleza adhkar kama hizi. Kadhalika katika alama za ususuwavu wa moyo ambazo Muislamu hisi ihtiqaru al-ma'ruf wa adamu al-ihtimam bil hasanat al-qalilati ba'da an kana yuhafidhu 'alayha, kudharau mambo mema, mambo mazuri, amali za kheri, na kutokuwa na ihtimam nazo, na kutokuwa na ihtimam na hasanat kwa kuwa ni ndogo, wakati kabla ya hapo alikuwa kidumu katika kufanya hasanat hata zikiwa ndogo kiasi gani. Bali kuna baadhi yao hufikia mpaka ukimwelekeza katika kheri akwambia kuna njia nyingi za kheri, si lazima hiyo. Ukimwelekeza katika kheri akaidharau ile kheri.
Kwa kweli Muislamu hajui ni khairi gani ambayo itakuwa ni sababu ya kumuingiza yeye peponi. Hakuna anayejua. Huenda ikawa ile amal ambayo mbele ya macho yako uiona ni ndogo ikawa ndiyo sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah. Pengine ndio itakayokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika nyingi unazozifanya ambazo ndani yake kuna sababu zikakupelekea wewe zikubaliwa amali kama zile, lakini ukamwona adharau. Kadhalika alfaza'u wal khawfu 'inda nuzul almusiba au huduthi mushkilatin ba'da an kana qawiyan thabita aliman biqada'i Allah wa qadari. Katika alama za kuonyesha ususuavu wa moyo na kuwa mtu amerudi nyuma, kupata fadhaiko na hofu anaposhukiwa na msiba au anapotokewa na mushkila wowote wa kidunia, wakati kabla ya hapo alikuwa na nguvu katika imani yake na alikuwa imara katika imani yake, aamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuipokea kwa maridhia au kwa ridhaa, ameridhika na qadari ya Allah. Sasa akipatikana jambo akosa subra, aingiwa na hofu, yote ni alama ya kuonyesha kuwa kuna udhaifu mkubwa katika imani umepatikana baada ya kuwa kabla ya hapo alikuwa na imani iliyo na nguvu. Kadhalika katika athara za ususuavu wa moyo ambazo mtu huhisi, at-taalluq bid-dunya والشغف بها إلى درجة الشعور بالألم إذا فاته شيء منها. Mtu moyo wake kufungamana na dunia, akawa aipenda ile dunia kiasi cha kuwa afikia daraja asikia uchungu ikiwa chochote katika dunia atakikosa, apata uchungu sana. Baada an kana yatatalla'u ila al-akhirati wama fiha min an-na'im, baada ya kuwa kabla ya hapo ilikuwa hamu yake aitizama akhira, kwa chochote anachokikosa katika dunia hakimuathiri katika moyo wake kama anavyoathirika sasa. Qala Allah Ta'ala, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal-akhiratu khayrun wa abqa. Na wengi katika watu hili jambo watalihisi katika nyoyo zao, kutanguliza dunia, ikawa mtu aipenda kiasi cha kuwa asikie uchungu akikosa, wala hasikii uchungu akikosa jambo la akhira. Pengine swala impite isimtie uchungu kama kuna dili fulani ya kidunia ameipanga haikuingiana akaikosa. Hii pia ni katika athara za kuonyesha kuwa ule moyo umekuwa na ususuavu. Almughalatu fil ihtimami bin nafsi, kadhalika mtu kupita mipaka katika kuwa na ihtimam na nafsi yake, kuishughulikia nafsi yake, makalan wa mashraban wa malbasan wa maskanan wa markaban, anachokitizama yeye kile anachokula, anachokunwa, nguo zake, pale anapoishi, kipando anachopanda, ndio shughuli yake kubwa hiyo. وقد كان يهتم بتحسين أخلاقه وزيادة التزامه وتمسكه بالدين. Na kabla ya hapo ilikuwa ihtimamu yake kubwa ni kutengeneza akhlaq zake na kuzidisha katika kushikamana kwake na dini ya Allah. Lakini ghafla ihtimamu yake ikawa ni kutizama nimetokea vipi, nimekuwa vipi. Na hili jambo usidhanie kuwa ni kwa awam peke yake, bali wallahi hata baina ya talabat alilm, bali wakati mwingine baina ya watu ambao wafanya da'wa na wanyoshewa kidole kuwa ni walinganizi, hili jambo la wapata.
Hakuna mwanadamu anayesalimika nalo isipokuwa watu watakikana watanabahi. Wakishaona athari kama hizi, atanabahi mtu arudi nyuma, arejee katika usawa. Wewe wamuona mtu anyoshewa vidole kuwa fulani yule ni shekhe, mara ghafla kutoka alikuwa akivaa kanzu kwa mfano nisfu saq, avaa kofia vizuri, akaona aregeshwa nyuma, ghafla wamuona amekuwa avaa masuti kisha avaa isbali. Yeye aona iko sawa tu, kumbe ule ni ususuavu wa moyo uliompelekea yeye katika kubadilika katika hali kama hizi. Akawa ihtimamu yake yeye ni nguo zake, na kama ni kanzu anazozivaa pia, sasa aanza kutafuta kanzu zingine za ajabu ajabu. Ona mtu amevaa kanzu ina mapakupaku, utafikiri ya kijeshi, huku iko rangi hii, huku iko rangi ile. Watu wamo na mimi pia nimo. Ihtimamu yake iko vile. Ukimwona yeye akitembea daima, akifika mahali tu kuna choo tu ataingia pale ndani, kama kuna kioo anketa jifutafuta uso tu, yeye ashughulika uso wake unatokea vipi. Wako watu namna hiyo. Pengine kabla hajatoka atizame kioo kweli kweli, hajatoka huyo. Kinachomshughulisha zaidi yeye ni mandhari yake, akasahau kutengeneza akhlaq zake, akasahau kujihimiza katika kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni alama za kuonyesha kuwa mtu amerudi nyuma sana na kupata udhaifu mkubwa sana wa imani. Na ndiyo hiyo al-haur ba'da al-kaur ambayo tutakuja kuizungumzia insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja. Ni nini al-haur ba'da al-kaur na yale yanayofuata baada ya hapo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.